Yule president atakaye kuja ni president ambaye hata mtashangaa ameingia vipi.
Their time is over.
Umri wake ni mdogo kuliko mapresident ambao wamesimama.
Our young people are not anybody's vessel to sacrifice them in the streets.
Bwana Yesu asifiwe sana. Apostle Levis 001. Nataka kuzungumza jambo ambalo naweza kuonekana kana kwamba sijielewi kile ambacho ninasema, lakini baadaye mtakiona. Wakenya hawamuogopi Mungu. Wakenya huwa hawamtafuti Mungu. Ni watu wachache sana huwa wanaelewa mambo za kiroho. And that is why today I want to speak to you. Nataka kuzungumza na wewe, maneno ambayo nazungumza hayawezi yakaeleweka na political class, matajiri na hata masikini wengine, wasomi na wasiosoma, kwa sababu maneno ambayo nazungumzia ni maneno ya kiroho. Nataka kuzungumza kuhusu 2027. 2027, rais yule atakayekuwepo sio yule mnayedhania. Watu wa two term na one term ya yule president ambaye atakuwepo sio yule ambaye mnafikiria ndiye atakaye kuwepo. Naongea na mafumbo kwa sababu yatatimia yale ambao ninasema. Na hata hawa wanasiasa hawa, they think they are the ones that will become the president. Yule president atakaye kuja ni president ambaye hata mtashangaa ameingia vipi, ameshinda vipi. Saa hii yupo, lakini hata yeye hajui kama ni yeye. Yupo, naweza nikakutajia jina, lakini sitaki maneno mengi mimi. Kile ambacho kiko ni kwamba yupo, hata yeye hajui kwamba yeye ndiye atakaye kuwa president. Hajui hivyo. President atakayetawala Kenya ni president ambaye hata nyinyi mtashindwa, kwani kumeendaje? Kumeendaje? Nimewasikia sana hawa vibabe, hawa wababe wa siasa wakijigonga vifua, wengine wakisema wataiba kura, wengine wakisema ya kwamba tutawashinda asubuhi, asubuhi tutamalizana na wao mapema sana. I have heard people speaking that kind of language. Tutawaacha na milioni sijui ngapi, sijui nini. Lakini kile ambacho hamjui ni kwamba president atakayekuja sio wale ambao mnawaona wakijigonga gonga kifua huko. President atakayekuja ni Mungu atamuinua, hata yeye hajui. Even the guy that God want to use is a very different guy. Hata yeye mwenyewe atashindwa ameshindaje. It will not be about him. No. It will not be about him. Hata yeye mwenyewe atashangaa. Hata saa hii yeye mwenyewe hajui kwamba atakuwa president. Munafanya kazi bure. Shindani mkitukanana kwenye mnatukanana kwa social media. Shindeni kwa hizo magari zenyu ambazo mnashinda mkitukanana. Opposition inatukana hawa, hawa wanatukana hawa wote. Endeleeni na hiyo ujinga. Lakini kile ambacho hamjui ni kwamba president anayekuja hayuko miongoni mwenyu. God is going to shock Kenya and the world at large. Mungu atashtua dunia. Dunia itashtuka. Huyo mtu mwenye atakuwa president atalia machozi kama mtoto. Manake atakuwa hajui kwamba ni yeye Mungu alikuwa anataka kutumia. One thing that I'm going to tell you people of God is that God has already anointed David. Na wale mnajua mambo za kiroho ni kwamba Mungu alimuanoint David, mfalme ambaye aliitwa Sauli, akiwa bado ni mfalme. Mambo ya Mungu ni tofauti sana na vile ambavyo mnafikiria. Mambo ya ballot na mambo ya Mungu ni mambo mawili tofauti. Sasa wakati ule wa mwisho kabisa pale, and I can tell you for free, God has anointed the David now. Mungu tayari ameanoint David. Daudi amechaguliwa, amepakwa mafuta na Jehova. Sasa imebakia tu kuwa unveiled by God himself. Na mtashangaa kwa sababu hana umri ule mnafikiria anaweza akaongoza Kenya. Umri wake ni mdogo. He's a young one.
Ni mdogo kuliko umri wake ni mdogo kuliko mapresident ambao wamesimama, wale ambao washawahi simama na wale ambao wamesimama, umri wake ni mdogo. Sasa ukae ukijua kwamba something is about to happen na ita happen. Kuna watu watapitia mambo mazito sana. Nyinyi endeleeni kusema ya kwamba social media imejaa porojo, ni uongo, mambo yao yako kwa social media si ukweli. Endelea tu, no problem, but kile najua ni kwamba the president that is coming sio yule mnafikiria. Mnajisumbua bure sana, mnajisumbua sana, mnajipiga. Kuna watu wameanza sasa kujipanga katika misingi ya kabila, mumeanza kujipanga panga vile ambavyo mutagawana rasilimali za Wakenya. You understand that? Mumeanza tayari, mumeanza. Kile ambacho hamjui ni kwamba Mungu amechagua mtu mwingine. Mimi nakuzungumzia hiyo kitu, si unisikie tu na si uangalie kama kuna kitu nimesema haijatimia Kenya. Niliwaambia kwamba this time round, mumeona manabii wale wababe wa Kenya wamekuwa compromise, wamekula wamelala meza moja na serikali na wanasiasa ambao ni wicked, very evil politician, very evil leaders in this government. Wengine wanaabudu miungu, wengine wameabudu mashetani, wengine wamegangwa, wana madhabahu za kuzimu. Na ukitaka kujua wewe mhubiri hauna roho, angalia ile wimbo unaimba, unaimba wimbo ya wanasiasa kwa sababu wamekupatia pesa. Wewe na wao mutaishia pamoja, mutaishia pamoja, wewe na hao wanasiasa ambao umekula pesa yao, na hao leaders in the government, wakubwa wote wa serikali ambao mumekaa pamoja na wao, mumekula pesa yao kwa sababu you don't have the spirit of God. Wewe uliachwa kitambo na Jehova. And it is a pity that kuna watu wanawafuata, ingawaje Biblia inasema ukiachwa na Mungu, Mungu atakuachilia uende mikononi ya wahubiri ambao yeye mwenyewe amewaacha. Sasa tutaona 2027 mhubiri wa kweli ni nani? Who are the true servants of the Lord? Muangalie sana, mtuangalie sana, mtuangalie sana, alafu 2027 mtaamua. Ikifika mwezi wa 8 hivi, kuna mambo yataanza kujitokeza ambayo hamukudhania yanaweza. Kuna wanasiasa watauawa, kuna wanasiasa wataanza kuuana, walio kwa serikali na walio kwa opposition. Kuna siri zitaanza kutoboka. Kuna watu wako na siri nyingi sana za hii serikali ambazo wengine wataanza kuzitoboa polepole, na watakapotoboa ndipo wataanza kuuawa one by one. I can tell you that as a prophet of God, as a servant of God, as an apostle of God. I know things. Ukisikiliza hii video utaniona mimi mpumbavu sana. Utaona sijui Kenya nitaenda, hata utaanza kuongea hapo na lugha zenu za ukabila. Maana kuna kasumba mumerogwa. Hao wanasiasa wameenda wamepokea nguvu za kuwapumbaza akili. Akisimama na anakudanganya unampigia makofi. Ukisimama na ameua watu wa kwenyu bado unampigia makofi. Hajawafanyia chochote kwenye maendeleo ya kwenyu, bado unampigia makofi. Bado unasema ni yeye. Umeona kwenye mitandao ya kijamii na kwenye runinga vile ambavyo your MP is very useless. Hawa ma MP na hawa watu wanaitwa nani hawa? Hawa watu ambao wanaitwa maseneta. Mumewaona kule kwenye bunge zao. Very useless people. Very few of them wanajielewa. Lakini hao wengine wote ni busy bodies. Na wengine ni wapumbavu tu. They go to hizo nyumba zao wanakuongelelea upuzi, nonsense. Biblia inasema kutoka kwa kilindi cha moyo wa mwanadamu kinywa chake hunena. Mumeona zile nonsense huwa wanaongea kwa hizo bunge lately, eh? Umeona hawa watu wanaitwa nani? Wanaitwa nani wale watu? Hawa maspika wa bunge zote mbili, watu bure kabisa, useless people, useless people. Umeona hiyo? Umeona ile miswada wanakubaliaga ijadiliwe kwa hizo bunge zao. Umewaona huko kwa political. Umewaona huko kwa mikutano ya siasa wakizungumzia kuhusu serikali. Wabunge ambao wanastahili kuwa speakers ambao wanastahili kuwa very neutral, hawastahili kuwa upande wowote. Hao ndio wali, unajua hawa wanaitwa nani? Hawa watu ambao wanaitwa ma speakers na judge. Hawa ndio wananchi kidogo Wanategemea, lakini unapata seneta yule wa senate bure kabisa, seneta huyu wa huko Ubaluyani anaitwa nani? Ule papa wa Roma bure kabisa. You understand that? So what do I want to tell you? President atakaye kuja ni yule ambaye hamumjui. Hawa wanasiasa ni bure na wamekataliwa na Mungu.
Asante sana. Huo ni Apostle Levis akizungumza hapo akisema kwamba yule rais ambaye amechaguliwa na Mungu sio yule ambao Wakenya wanamfikiria, kwamba amesema kwamba kuna rais ambaye amechaguliwa na Mungu ambaye atakuja kushangaza wengi itakapofika mwaka 2027, wengi wakispeculate kwamba jeshi ndio itachukua uongozi, ambapo wengi wanajiuliza ni nani ama ni nini ambapo Apostle Levis anajaribu kuongelelea kuhusiana na yule ambaye atachukua uongozi mwaka wa 2027. Wengi wamekuwa wakipea Matiang'i, Sifuna, Gachagua kipaumbele kwamba hao ndio baadhi ya wale viongozi ambao wamepewa kipaumbele ili waweze kuchukua usukani itakapofika mwaka 2027, lakini Apostle anasema sio hao, bali kuna yule tu ambaye Mungu ameweza kumchagua ili aweze kuongoza nchi ya Kenya mwaka 2027.
All those that are playing thinking that God of this nation is not watching, they are wrong. They are wrong. We are gatekeepers. And he is watching. He says, gather them. Hayabokushiladabaka. Are we going to stand in the gap for the nation? Fight all this. Did you hear what happened in the road to Garissa? How many people are aware that there was such a terrible thing happening in the northern side of Kitui County? I just saw that the road was open today. People started to travel freely. These spirits, they are planning to come up very strongly from now to August when the election takes place. We are going to stop them tonight. We will not allow bloodshed. Those who shed innocent blood, their time is over. Those who win whatever they want to win by dividing people and causing hatred, those who just like to call names and begin to speak and teach our young people not to respect. You can't respect one another if you can't respect people in authority. How can we have a nation that has no honor for anyone? They don't have honor for us who preach the gospel, who are prophets of God. They do not have honor for those that God has put in authority at this particular time to rule over this nation. We can't have it. The nation is going the wrong direction. We're going to straighten it tonight. We pray that nobody who is involved in planting those seeds of discord in this nation will stand. Call them by their names, you know them. You are hearing them. They are on television. How many know what I'm talking about? Call them out and say enough is enough. We're not going to have this nonsense of people who want to rule over this nation, yet they cannot honor others. The seed you sow is the seed you will reap. So we are going to get serious with what happens in this nation. No more riots in our streets.
Amen.
They call it peaceful demonstration. It is not. If it is peaceful, it is constitutional. If it is not peaceful, it is hooliganism. It's nothing like. You can't have a peaceful demonstration when you are carrying sticks and carrying stones. You are agitated. You want to loot somebody's shop. This is not peaceful. The agenda is different. The Constitution is not for hooliganism. The Constitution is for proper A society that lives in harmony. Somebody say enough is enough. And all who want to use our young people, the Gen Zs, we call them out. Our young people are not anybody's vessel to sacrifice them in the streets, their blood for their political or whatever agenda. How many people are annoyed about all this? You see, you can't fight. For you to fight properly, you have to get annoyed about what you are fighting. Yes, I am so agitated. Yeah, God had to allow me to get into the middle of this, right in the middle of what was supposed to be peaceful, and I didn't see any peace. I only saw storms. On Tuesday in Machakos town, they rained on my car stones because they were agitated about the price of petrol. I have nothing to do. And the people they were fighting have nothing to do with the prices of diesel and petrol. Why should we destroy our nation because of a few people who have got a selfish agenda of continuing to rule poor people, needy people, jobless people? And they say, this is the way you are going to get justice. You don't get justice by destroying what you have. You don't get jobs by destroying the economy. This is wicked. It's a wicked mind. We must fight it. I absolutely agree. When we are agitated, we should be able to lift our voices and be heard. But we should never force everybody to do what we are doing. Everybody has a right. And it should always be peaceful. But we don't have that culture because it is being driven by wicked men with wicked agendas. There are so many people that are illegally becoming citizens of this nation, coming in through all kinds of corrupt ways. We must fight the spirit of corruption right now. Corruption that is allowing foreigners to come into the country. They are taking over the economy. They are taking over in many ways. Can we enter and close every gate that they are using? Every way they are coming in. Let there be darkness. Let there be darkness through the gates that they are entering. How many people know what I am talking about? Some of them are even in the villages. They can't speak Swahili. They cannot even speak English. And they have become residents. They are buying property. They are doing everything. Let us raise our hands and say enough is enough. Let us raise our voices and say enough is enough. All the foreigners that are coming in illegally, let's bind that. Let's bind that spirit. If we keep quiet, they will take over this nation. We must fight against it. The gates must be closed that where they are coming through in the name of Jesus. If we must close those gates in Jesus' name. We agree that our country will never go down. The economy of this country will not go down. It will grow from strength to strength. No more poverty in Kenya. No more poverty in Kenya. We come against the spirit of destruction. We come against the spirit of bloodshed. No more thuggery in this country. Everyone that is raising goons, we declare their way slippery. Their plans will not see the light of the day. Those who are trying to make our young people rioters, we say our children will not be used. Our young people will not be used. Our young people will not be used for evil intentions of wicked men. We declare wisdom among our young people. We declare that they will refuse to be used. From now, we wake them up out of their problems.
We declare jobs for our young people. They will have money in their pockets. They will not be bribed with little money. From now henceforth, we declare every door for employment open. Our young people will come from the university and they will get their jobs. Their minds will be open to start their own enterprises. In the name of Jesus Christ. And those that are using corruption in this nation, we declare that their time is up. The time of corruption is over. The corruption that has invaded the country is over. Those that are entering the country illegally, we declare that their time is over. May the angel of the Lord shut our gates, that no foreigners will enter into this country illegally. No citizenship illegally. We declare those that are doing that, their way be slippery. Those that want to fill this country with the foreigners who are not Kenyans, we declare that time is over. We declare that that time is over. We declare that that time is over. Kenya is for Kenyans. It is not for people that are coming to take over. We come against the spirit of that is rising up of taking over this nation by people who are not Kenyans. We declare in the name of Jesus that their time is up, that their time is up, that their time is up, that their time is up. We declare a spiritual intervention to stop every wickedness, to stop every wickedness, to stop corruption, to stop bloodshed, to stop deaths, deaths in our roads. No more, no more human sacrifice by demonic powers. In the name of Jesus, our roads are safe. Our airspace is safe. Our rails are safe. We are safe when we walk. We are safe when we drive. We declare safety all over the nation and abundance of food. There will be no lack of food in this country. We will not need to import anything. We will eat safe food in this country. The abundance of God will come upon our land. The poorest among us will have 10,000 in their pocket every month. I declare in the name of Jesus that the